Tupo na Head of Marketing Baraka Shelukindo. Labda unaweza kutuelezea hapa leo kuna nini kinaendelea hapa katika ofisi za DSTV?
Kwa kifupi, shule yetu kwanza haikuwa hapa tu. Shule yetu ilianzia hapa, tulikuwa na matembezi ambayo yalitoka hapa yakapita viwanja hivi vya Kinondoni Road, tukaingia Ali Hassan Mwinyi Road, tukaenda connect na barabara ya Tunisia, alafu tukarudi hapa ofisini kwetu. Na matembezi haya yalikuwa ni yakiongozwa na farasi, jeshi la polisi, brass band na wafanyakazi wote wa MultiChoice Tanzania. Nikiwa na maana wafanyakazi wale ambao wanafanya kazi za ofisini, lakini mafundi, pia na vijana wetu wa sales. Na hii ilikuwa ni nini? Hii ilikuwa ni shughuli ya uzinduzi wa kampeni yetu mpya ambayo inajulikana au inakwenda kwa slogan ya jiongeze tukuongezee. Kampeni hii ni mwendelezo tu wa kampeni ambazo tumekuwa nazo nyingi zenye lengo la kutoa ahueni wa machungu ya subscription kwa mteja wetu. Kwa unafikiri mwezi wa kwanza tulizindua kampeni yetu ya Tia Kitu Pata Vitus, ambayo ilikuwa inamwezesha mteja akilipia kifurushi chake sisi tunampa cha juu. Kwa hiyo anapata cha juu at no extra cost. Hii ya sasa tumesema sawa, tunakwenda phase ya pili sasa. Ya pili tunasema lipa kifurushi cha juu yako. Kwa hiyo inataka mteja ajiongeze. Akilipa kifurushi cha juu yake, sisi tunampa cha juu zaidi. Kwa hiyo jiongeze tukuongezee. Mfano wake mteja wa kifurushi cha bomba atatakiwa kulipa family. Akilipa family, sisi tunampa compact. Mteja wa family akilipa compact, sisi tunampa compact plus. Mteja wa compact akilipa compact plus, tunampa premium ambayo ndio mambo yote. Kwa hiyo yote hii lengo lake ni nini? Lengo lake kwanza ni kuwapa ahueni wateja wetu, lakini kutoa fursa kwa watu wengi zaidi kuweza kuona content yetu. Nafikiri unafahamu Wasafi TV ndani ya nyumba. Sasa unakosaje kwa mfano? Umenielewa eh? Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya shughuli ya leo, na tulifanya hivi kwa matembezi yale ili kuhakikisha watu wengi zaidi kwanza wanaona disruption ile barabarani, magari yaliyokuwa yanakwenda maofisini wengi waliona kwa sababu tulikuwa na mabango na kila kitu. Lakini na nyie ndugu waandishi wa habari, of course kupitia Wasafi tunategemea mtatusaidia kufikisha ujumbe huu kwa Watanzania wengi zaidi.
Labda ni jambo gani lingine ambalo mmejipanga kufanya kwa ajili ya wateja wenu, kwa sababu tunaamini kwamba Watanzania wengi ambao wanatumia hivi ving'amuzi wengi ni watu wa hali ya chini ama wa hali ya kati. Labda mmejipangaje kwa ajili ya kuzidi kuboresha huduma zenu na kupunguza bei ili muweze kumfikia kila Mtanzania ambaye anatamani kutumia king'amuzi cha DSTV?
Ndio, nafikiri unafahamu kwamba tumekuwa na mpango endelevu. Kwa wale ambao wanafahamu, miaka mitatu minne nyuma tu vifaa vya DSTV kwa ule mteja mpya alikuwa analipa zaidi ya shilingi 350,000. Lakini kwa kwenda kwa phase, year after year tumekuwa tukipunguza, na mara ya mwisho ambayo ni mwaka huu kipindi cha Christmas tulishuka mpaka shilingi 79,000. Of course ile ilikuwa ni kipindi cha festive, lakini sasa hivi kutoka kwenye yale 350,000 tuko shilingi 99,000. Kwa ni zaidi ya shilingi 250,000 kutoka ile bei ya ambayo ni halali, kwa sababu hata bei ya shilingi 99,000 ni kwa sababu sisi tuna subsidize ile cost ili kumwezesha mteja aweze kuwa na ahueni. 99,000 hii ina maana yeye atapata na ufundi, lakini pia anapata na kifurushi cha compact ambacho ni shilingi 44,000. Kwa hiyo ufundi ni roughly about 20,000, 25,000. Kujumlisha na ile compact ambayo ni shilingi 44,000 ni kama shilingi 69,000. Zote nazo tunakupa baada ya wewe kutoa 99,000. Kwa hiyo ni kama vile umelipa shilingi 30,000. Kwa hii yote ni kama ulivyo introduce mwanzo, ni katika kuhakikisha kwamba wale ambao hawana Watanzania wa kipato cha kawaida wanapata. Lakini wakishapata package zetu sisi zinaanza shilingi 19,000. Shilingi 19,000 bomba ina channel zaidi ya 80. Wasafi TV ikiwa ndani ya nyumba. Lakini pia kuna Maisha Magic Bongo ambayo ndio channel pendwa kabisa hii, yenye sarafu, huba, kitimtim na vitu vya namna hiyo. Yeah.
Kwa muda wako.
Asante sana.